Hello fans, here it's Voice of Siga. Venye huwa nawaambia bado nawaletea wasanii kuwaletea. Here I have one artist from Kakamega. You know how Kakamega we represent. Kakamega tuko na wasanii all over. So hapa niko na Rich Kid. Acha tuone anatuambia aje. Oa, karibu kwa podcast man.
Habari karibuni pia mimi hapa. Mnanitambua ka Rich Kid 037 hapa hivi na represent culture hapa hivi. Mimi ni msanii, niko na Calvo hapo, ni Morio, tunapiga naye project hapa hivi mazee.
Artist, waambie kuna project inakuja.
Kuna cypher mazee na kama mazee.
Kitu noma, acha chakisha, chacha hadi wakusikizie.
Mazee. Ni mbaya jo, ni cypher mbaya msee, nakwambia inakuja mazee. Iko pending sahii. Inakaa mtu mafans mazee, mtatutafuta, tutawatumia link mazee.
Wazi, Rich, before hadi uambie mambo na place utapatwa platform na day tu, kwanza tuongee about music.
Ya.
Hii mziki, wewe unaona mziki kwa jina kupelekaje?
Mziki mazee juu iko fiti mazee juu mazee mi ni celeb mazee. Imagine. Lakini sasa shida ni do mazee. Do unajua sisi ni wasee wa ground mazee, lazima tuanzie chini mazee.
Eh, hapo kwa na hiyo ni ya kila msanii. Unajua kila msanii ndio come up kwa msanii wa kutambue.
Lazima upitie challenges hapa na hapa hivi.
Kwa challenges hizo hiyo ndo first prize, yani hiyo ndo challenge ya kwanza tu.
Jo, mazee.
So na nikuulize, we mziki nini ilikupatia motisha ya kufanya mziki?
Mziki. Buda ni mzae wangu Buda. Mimi si nilikwambia nikikwaga ocha, nikikwaga nini tao. Nini mzae alikuwa ananipigishaga hizo mastori za kurap nini nini hapo hivyo za kina sijui 50 Cent nini nini Eminem jo.
Eminem, Tupac. Mzee wako anatambua majamaa.
Mazee. Sasa mimi niko zile za lazima pia mimi nikuwe msanii. Sasa mimi nikaanzanga tu zile polepole zile ma 2016 jo. Zile za kurap zile ma old school nini nini niko tu hapo jo, nikapata tu mziki imeniingia mazee.
Ndio hiyo sasa. Kwanza ma Snoop Dogg.
Mdaglis tu hivyo. Sasa nilikuwa tu nasema lazima nitakuwa msanii mbigi. Hata kama mimi ni upcoming sahii, lazima nitajulikana hii Kenya jo.
Wazi, hivyo tu ndio inafaa ujipatie motisha. Alafu unaweza kuuliza kuna beef inaendelea kati ya Tanzania na Kenya. Wewe unaonaje kuhusu hii beef ya marapa, about marapa Tanzania na Kenya?
Tanzania kuna kitu unajua tu. Kuna kitu TZ. Nimekwambia sasa naongea Kiswahili mtupu tu venye ujia alisema. Sasa msanii anakusalamia samahani nini sasa ni nini? Lazima uchachishe mazee, useme wewe umetoka street jo.
Unasema Kenya kuna content.
Mazee, maboys wanajituma. Si ati manini nini nini.
Kwa street yenyewe Kenya street masaa wanajituma. Unaona kama Toxic Lyrikali.
Toxic imagine sasa na
Kijana amekaa msikia ako ligi ya Khaligraph uone.
mazee hadi mimi sasa huyu jamani mentor wangu sikia. Amejituma, alafu ukiangalia bars zake ni za street tu. Si vitu za ati nini nini nini. Msabatishi.
Mstari chini naweza kuuliza, acha tuseme hii Kenya sasa ni rapa gani ama msanii mgani unaweza piga naye collab sasa? Tuseme tu msanii anakudai kupatia collab, ni mgani unaweza enda ku work naye?
Collab. Kuna huyu msanii anaitwa Big Yasa. Nakwambia huu si unamtambua?
Big Yasa.
Huyu jamaa mazee, huyu msanii anatoka ni msee wa Kayole jo.
Selebu chini ya maji.
Unajua mimi pia nimeishi Kayole. So mimi natambua hizo manini nini za kurap, ma 1 2 hivyo.
Watu hizo machoche.
So huyu jamaa alikuwa ananiinspire tu kutoka kitambo tu. Sasa mimi nikipata chance napiga na yeye nini dobe. Juu mimi ni rapper, yeye ni rapper, mimi namtambua.
Ni rapa. Kwanza thug life yake unaona venye anajikeep tu, yani private life hivi.
Mazee, thug life yake juu. Juu ni msanii mazee. Natamani tu nani? Big Yasa.
Big Yasa fiti na Khaligraph sasa yake kwambia ndiye kupatia collab hivi.
Sasa hapo ndio maharibu mzee. Mzee Khaligraph. Ay.
Afa tu kijana wangu ni ngori man. Kuna video fulani ama clip yake fulani nimecheka IG. So na dai ni mtafute. Hiyo time tu anaku DM, akwambia wewe ni aje wewe ana upcoming.
Ay.
Nimeona kazi yako iko fiti na dai ufike hivi stu fulani na fulani hivi tupatane matime fulani tupige ka kitu.
Juu hizo ni mabaraka mtu wangu. Hizo ni mabaraka juu, majuu.
Ati ma blessings.
Si ati nini msee kaa Khaligraph mazee tena ni msee huyu ni inspire mazee. Hadi nimecheki freestyle yake juzi mazee. Huyu msee ameongea real life mazee, kitu yenye na yani msee uni yani the top rapper in Africa, acha niseme hivyo. Hakuna msee anaweza pinga hiyo.
Naona.
Mazee. Hata kama kuna hiyo beef ya Khaligraph na Octo, Lakini sio unajuanga tu Khaligraph mazee.
Akuski. Awe hapo chini ya waba hiyo kanyagia tu, achana mambo na auto.
Chini ya waba tu hapo mazee. Mazee.
Mambo na auto kanyagia hiyo hivyo useme.
Jo.
Ni hivyo lakini usikii man. Na sijasikia ukibonga kuhusu Wakadinali nini ama wakupatia inspiration wenyewe.
Wakadinali mazee walikuwa wasee wangu by then nikikuwa high school, hizo time nilikuwa nawasikiza, lakini ikafika time wakaanza majokes mingi, wakaeka jokes kwa mboka, umeona, wakakuwa majoka. Mse ukitaka, unaona ukitaka kutoa doba, wakisema wanataka kutoa vida kesho, inafika kesho wasee hawajajipanga, unapata wanavutia na tenje, yo budo uko wapi? Usikie hawajajipanga, yani ni wasee wameongeza nini jokes kwa nini?
Usikii sasa hizo ndo vako zao.
Walai.
Naona mtu ka Munga. Hawa kunanga tu wanapanga day ya vida. Au tu kani audio wanapanga, wanapata na studio, wanasema day fulani tunaingia studio.
Audio napanga hiyo
Wanafaa, lakini video usikio ni wanachapia, anaweza amka tu kesha amwambie oya, uko wapi?
Hebu tokea, tokea jo.
Ziza uko wapi kama hivi tupige ile video tumalizane nayo tupost.
Jo.
Lakini utapata hiyo video si noma, lakini imego viral.
Jo.
Au hivyo ndo wanawaka au kunanga tu nini nini.
Lakini walikuwa wasee wangu mazee. Walikuwa wasee wangu jo, ni wanoma, ni wanoma.
Bado ni wanoma, bado ni wanoma. Usikii hakuna, mimi siwezi kubali msaa kuja huko nyuma aanze kucompare Toxic na wase. Niliona ni clip fulani wanasema ati Wakadinali walikuwa wanajifanya ati hao ndo thug life real wenyewe wenye wanaimba thug life. Ati Toxic amekuja amewazima.
Amewazima. Hiyo si wasee walizua.
Hiyo ni hai, hiyo siwezi kubali. Si hadi kama kuzua mio siwezi kubali wala. Hao sasa wametoka mbali man.
Sasa wametoka far mazee. Sasa wametoka far.
Hii fame yao si ya juzi.
Si ya juzi.
Toxic unajua asipo make tu hapa TBD venye anasonga hivi atazima.
Atazima, atazima. Sasa inafaa sasa hizi
Lakini hawa sasa hawezi si. Haya ni kwanza kesha chill tu, kuna project nasikia album inakaa ya Wakadinali.
ya Wakadinali.
Hao sasa ni wanoma na itakuja tu itawazima, itazima Toxic irudi tena ni hao wako kwa ground, unaona.
So Toxic inafaa pull up the socks, umeona?
Inafaa pull up atie leo nini.
Jua sisi wachache, si unajua tu.
Asonge tu au si wachache.
Wamezima, wamenyamaza, lakini si unajua ni vitu wao wanajuanga kitu wanafanya.
Sasa Richi, kuna swali lingine Richi hapa. Sasa wewe hii muziki unaona inakupelekaje na itakufikisha wapi? Oh, azin uko na plans gani ndio upate hii fame? Unajua sasa unajua ni fame unasaka.
Jo.
Juu ni wera. Huwezi ufanye kitu juu ya fun, unafanya juu ya pesa, si ndio?
Jo, jo.
Sasa ndio uanze ku earn ama ku make vitu kaa hizo. Sijui una umeplan aje?
Okay, mi mziki naifanya kaa passion.
Passion.
Juu naipenda. Juu tena ni talent, umeona? So mi napiga mziki juu najua itanitoa ground, itanitoa block mazee. Juu mi naamini msee kama Khaligraph, si alianzia grao. Manzee ona penye amefika sahii. Si ni msee mbigi Kenya mzima, Afrika mzima tunamtambua. Sasa mi naifanya na passion, najua itaniweka mahali, umeona? Manzee nitoke block manzee, umeget? Manzee niache zile stories za naingia mziki nafanya ka tu fun.
1 2 umezima.
Nimezima, mi naipiga na passion.
After 2 years tena umekuja unazima zi.
Jo.
Hayo unataka ufanye kitu utakuwa stable nayo hivyo.
Jo.
Ugrow fans hadi uanze kupata mafans huko East Africa wapi uanze.
Jo hivyo sasa.
Unaona? Kitu kae unaanza kuitwa hadi unaenda kuperform majuu, unaona vitu kaa hizo.
Jo hivyo ndo nadai sasa manzee.
Hivyo tu, hivyo ndo muziki. Unajua muziki naye inafaa kujituma, hakuna tu 1 2 nini.
Kuna ati nini? Jo.
Sasa tunategea kitu ama so far soon kuna project inakaa mama.
Kuna project inakaa na tena napiga na wewe project ingine inaitwa hiyo ni Cypher.
Hiyo inafaa.
Hiyo nayo wase wanaingojea.
Hiyo ni behind the scene ama mafans, hiyo ni behind the scene about the project na mkali wao hapa, hiyo ni behind the scene hatu bongi.
Hiyo ni behind the scene. The
Sasa tuna day tu niambie about, achana na hiyo project yetu, about project zenye una plan.
mazee then hiyo yetu. Okay, niko na doba fulani inakam, iko pending sahi. Inaitwa Chain. Hiyo nayo iko pending, mwingoje. YouTube iko tu, yani anytime inaweza toka. Then niko na doba fulani inaitwa Pull Up na Gang, hiyo tena inakam. Tena niko na doba fulani inaitwa Rain, hiyo inakam tena. Doba tatu. Saizi iko pending, I'm working on them sahi. Sasa mngojee tu hiyo.
Sasa unasema hizo ni noma.
Hizo ni sure, hizo ni mbaya bude, nimechafua.
Hizo zinakupeleka, zinakusukuma teketeke.
Mazee. Jo, ni hivyo tu.
Sasa zinakusukuma tu hizo na zina maisha moto
Hizo zina ati nini? Doba, nimekwambia doba ngapi? Tatu.
tatu. Sasa Richi, kitu Tunaweza kuuliza unaweza ambia nini fans about muziki yako ama vile una youthman, una day youthman wafanyaje in case of kuna upcoming ya rapper hapo nje anakuona, unaweza dai kumwambia aje?
Okay, kama kuna upcoming kama mimi nadai tusapotiane, umeona? Mazee tupige collab, tufike mbali. Alafu tukituma link wasee mna subscribe, hakuna ati nini nini. Umeget? Alafu mnajituma. Umeona? Mazee kwa hii life mazee hakuna kitu unaweza pata hivyo rahisi. Lazima ujitume. Umeget?
Mboka dopa, mwingia hustle.
Mazee mboka doba kama toxic mazee.
Sasa before kwanza uwapatiane tag yako venye unapatikana IG, nataka tumalize na freestyle. So before tupige hiyo freestyle tukikafunga, na dai tu waambie ni platform gani unapatikana aje, YouTube, IG, wachapie stuff yote.
Okay. Okay, mimi okay, TikTok niko RichKid037, IG the same RichKid037, YouTube RichKid037. Hizo sasa unaweza nipata hapo hivyo.
Wazi, niko sure mafans wangu wamekusikiza na wataenda kufuatilia.
Na mimi pia mafans mazee, mnitafutie mafans wengi. Acheni ufala mazee, mazee.
Wakusupport ufika hapo juu. Nilisikia tu like ni party fulani ya Willy Paul. Ati mafans mkinisupport walai.
Mazee.
Mafans mkinisupport walai.
Walai.
Sana je waambie man wakusupport man.
Jo, tusaidiane jo.
Wajue Kenya, wajue Kakamega pia tuko na marapa.
Mazee, jo.
Ndio hiyo sasa. So na date tukafunge na date tupige ka freestyle. Hadi mimi na date kupiga freestyle.
Hadi wewe.
Kani ki old school hivi pia itakuwa base.
Ukaenda ngori.
Kuna beat ama tuende tu off beat.
Off beat.
Yeah.
Hatuwezi kuiza na beat.
Beat tuipige off beat.
Ama tuipige tu off beat. Juu niko na beat bado lakini sawa, acha tuipige off beat.
Ichape tu na dai mafans wa kusikize mistari, unaona vile unatema.
Okay. Je, sisi keja na form niketepa mata daizini purure kwa keja na gang kwa street phone ni kuchoma ni kutrap na kurap vijana wanajituma kwa achieve their dreams and the best in the game I'm capable of anything.
Content.
Je.
Capable for anything. Yeah. Yeah. They came for a war, but they relied on my weapon determination. Others too, they gave her that the reason, huh? Juniko ready wakiplan, I got the info, destruction, thought figures ulikuwa tena ka collision, huh? Astaki kuleta Tupac ndani ya Oya, fans, tumeshukuru sana.
Mazee. Jo.
Subscribe hapo Voice of Siga. Like, comment, subscribe. And bado ndo tunawaletea wasanii sasa.
Jo.
Hii season tunakaa na wasanii kibao na dai kwenda hivyo kutembea all through. Tunawaletea wasanii hadi tunadai kwenda kutembea mpaka ma studio tuangalie venye recordings zinafanyika nini, venye wasanii wanajituma huko nje.
Jo.
Tutashukuru sana. Make sure ume like, subscribe na umefollow Voice of Siga.
Na umesubscribe. Jo. Wagwan wagwan. Haina no.